Hawatakufa, hawatakufa watoto wangu, watamtumikia Mungu aliye hai. Mauti iliyoandaliwa kwa ajili ya chochote kile
Kwa ajili ya chochote kile haitotokea kwa damu ya Yesu.
haitatokea kwa damu ya Yesu. Watoto wangu nyota zao nazifungua zikang'ae kwa damu ya Yesu.
Watoto wangu nyota zao nazifungua zikang'ae kwa damu ya Yesu.
Yule anayesababisha ninamsamehe siku ya leo.
Yule anayesababisha namsamehe siku ya leo, anayesababisha kushindana na watoto wangu.
Anayesababisha kushindana na watoto wangu hawatawachukua. Jitahidi kumaliza maneno haya. Mungu anakwenda kufanya kitu juu ya familia yako. Yes. Baba, tunaomba toba, tunaomba msamaha kwa ajili ya anayefanya jambo hilo kwa mtoto, watoto wake. Bwana Yesu, tusamehe kama wanadamu. Baba, nguvu zako na uweza wako kama maelekezo yako alivyosema, hata kufa mtoto wake wa yoyote. Bwana Yesu, tunakushukuru maana waliopanga jambo hilo halitatokea na halitafanyika na halitakuwa kwa nguvu zako Yesu Kristo. Tunakushukuru Baba, maana adui zake wote wanakwenda kuanguka, na walioshirikiana kuanzia leo tunawasamehe ulimwengu wa roho kama madhabahu. Mimi sihitaji kunena na wewe. Tuseme wote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo watoto wake hawatakufa, hawatakufa.
Kuanzia leo watoto wake hawatakufa, hawatakufa.
Wewe mauti, rudi kuzimu, mrudie yule aliyekutuma kwa damu ya Yesu. Nyota ya watoto njoo kwa damu ya Yesu. Nyota, nyota yenye kibali, nyota yenye matunda ya Mungu aliye hai, kuanzia sasa na hata milele. Nyota za watoto hawa zimebarikiwa kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Nyota ya mtoto wa kwanza haitatumika kwenye biashara za watu wengine kwa damu ya Yesu.
Mtoto wa kwanza haitotumika biashara za watu wengine kwa damu ya Yesu.
Ninakomboa watoto wake wote kwa damu ya Yesu.
Nakomboa watoto wake wote kwa damu ya Yesu.
Mauti ya aina yoyote haina mamlaka, haina umiliki juu ya watoto wake wote kwa damu ya Yesu.
Mauti ya aina yoyote haina mamlaka, haina umiliki juu ya watoto wake wote kwa damu ya Yesu.
Uwe mwanaume, uwe mtoto, uwe baba, uwe shangazi, huna mamlaka.
Uwe mwanaume, uwe mtoto, uwe baba, uwe shangazi, huna mamlaka.
Tunakunyang'anya hao watoto wote kwa damu ya Yesu.
Tunakunyang'anya hao watoto wote kwa damu ya Yesu.
Tunakushinda kwa damu ya Yesu.
Tunakushinda kwa damu ya Yesu.
Wewe unayefanya jambo hilo, tunakuhukumu kifo kwa jina la Yesu.
Wewe unayefanya jambo hilo, tuna kifo kwa jina la Yesu.
Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie tena Bwana Yesu makofi. Muda wetu umeondoka. Mungu awabariki sana. Mwambie mwenzako na wewe kesho yako ipo. Mwambie tena mwenzako, mwambie kesho na wewe ipo. Mtumaini Mungu tu. Weka imani tu. Unapoomba weka nini? Imani. Vile unavyotaka kula chakula lazima uandae process za chakula. Kuna sahani, kuna jiko, kuna kuni, kuna kila kitu. Zote ni imani hizo. Amen. Kwa hiyo weka imani yako kwa Mungu, usiweke imani kwa mtu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Mwambie mwenzako, mimi na mimi leo namwamini Mungu amefanya kitu kipya kwenye maisha yangu. Amen.